Tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Ni mwendelezo wa makala zinazohusiana na tiba za asili kwa kuku au tiba za asili ambazo unaweza kuzitumia kwa kuku wako hapo shambani kwako. Leo hii nimekuletea tiba ya kutumia mchaichai kwa kuku. Mchaichai una faida nyingi sana na ni tiba kwa hata kwa binadamu vile vile hata kwa kuku. Mchaichai ni tiba, lakini pia unamuongezea viambata mbalimbali ikiwemo viinilishe mbalimbali kwa kuku wako. Kwa hiyo kama una mchaichai au unaweza kuupata huu mchaichai, basi fuatana na mimi mpaka mwisho wa hii video ili ujue ni namna gani utautumia huu mchaichai kupunguza gharama za ufugaji shambani kwako, na pia ili uweze kukupa matokeo chanya au matokeo mazuri kwa kuku wako, ikiwemo kwenye kutibu maradhi mbalimbali au kuwaongezea virutubisho mbalimbali kuku wako au kuimarisha kinga za mwili wa kuku wako. Tunautumia huu mchaichai kwa kuku kwa sababu mchaichai umebeba vitu vingi sana ambavyo ni muhimu. Vitu hivi ni kama mchaichai una viambata tiba vingi sana. Mchaichai ni mmea ambao umehusisha viambata tiba vingi sana. Lakini pia huu mchaichai umebeba vitamini nyingi sana. Vitamini hizo ni kama vitamini A, vitamini B, vitamini C. Hizi vitamini zipo kwa kiwango kikubwa sana ambazo ni muhimu sana kwa ukuaji na maendeleo ya kuku wako kila siku. Lakini pia huu mchaichai una madini mengi sana. Una madini ambayo ni muhimu na ambayo yanaenda kumsaidia kuku wako moja kwa moja kwenye ukuaji na maendeleo yake. Madini haya ni kama madini ya potassium, madini ya magnesium, madini ya copper, madini ya zinki pamoja na madini ya phosphorus. Haya madini yanamsaidia sana kwenye viungo vyake ambavyo vitamfanya aweze kuishi vizuri, lakini pia vitamuongezea kinga mbalimbali dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza kumnyemelea. Kwa hiyo vitamfanya haya madini yenyewe yatamfanya aweze kuwa imara zaidi hata anapokumbana na haya magonjwa aweze kupambana nayo. Ni madini pamoja na hizi vitamini zote zinamjengea kinga imara sana kuku wako. Kwa hiyo huu mchaichai pia una viambata tiba ambavyo vinasaidia kupunguza kiwango cha mafuta kwenye mwili wa kuku. Kuku wengi huwa wanakufa ghafla kwa sababu ya uwingi wa mafuta ambayo wanayo, lakini pia huwa wanashindwa kutaga vizuri kwa sababu ya uwingi wa mafuta ambayo wanayo. Mfano mzuri ni kuku aina ya Sasso, huwa wanakuwa na mafuta mengi sana, wakati mwingine hata broiler. Kwa hiyo namna nzuri ya kudhibiti na kupambana na yale mafuta ni mojawapo njia nyingine ambayo unaweza kuitumia ni njia ya kutumia huu mchaichai kwa kuku wako. Utakusaidia sana na utaimarisha utagaji wa kuku wako. Kwa hiyo hapa hata kwa yule kuku wako ambaye umemwandaa kwa ajili ya nyama, ukiona wanapata vile vifo vya ghafla, lakini ukimpasua ndani unakuta wana mafuta mengi sana, basi pendelea sana kutumia huu mchaichai kwa ajili ya kupunguza hayo mafuta na kuwafanya wawe na mafuta ambayo yanahitajika kwa mwili wao. Na hii huwa inamsaidia sana huyu kuku anayetaga aweze kutaga vizuri tena kwa mpangilio mzuri. Hatakuwa na ile tabia ya kurukaruka mara kwa mara, atakuwa anataga vizuri na mayai ambayo yana ubora, ni magumu kwa sababu ya yale madini ambayo yanapatikana kwenye mchaichai. Huu mchaichai una faida nyingi sana kwa kuku, ambazo miongoni mwa hizo faida ni hizo ambazo nimezitaja. Lakini pia faida nyingine ya kutumia mchaichai kwa kuku wako, unaweza kutumia kama kinga ya ugonjwa wa matumbo pamoja na ugonjwa wa miharo. Unafanya vizuri sana katika kukinga, unakinga vizuri magonjwa ya matumbo pamoja na magonjwa ya miharo. Lakini pia hata kama kuku wako utabaini wana miharo, hasa hasa ule muharo mweupe na muharo wa brown, wakati mwingine hata huu muharo wa damu kama utachanganya na kitunguu saumu huwa unapona kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ukiona kuku wako wana miharo mbalimbali na wewe una mchaichai, basi ujue kabisa tayari una tiba nzuri na stahiki kwa kuku wako, kwa sababu watapona kwa muda mfupi sana na hautotumia gharama yoyote ile. Ukiona kuku wako wanasumbuliwa na muharo mweupe au muharo wa brown, basi tumia huu mchaichai. Lakini pia ukiona wana ule muharo wa damu au coccidiosis, basi utachukua huu majani haya ya mchaichai, utayatengenezea ile juisi yake au ile chai yake, halafu utaweka na kitunguu saumu pamoja na pilipili. Ukifanya hivyo hata kwenye ule muharo wa damu kuku huwa wanapona kwa muda mfupi sana. Kabla hatujaendelea nikukumbushe, sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp. Ukiwa mwanafamilia wa hili kundi utapata mafunzo ya kumlea kifaranga kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja mpaka watakapotimiza miezi miwili, lakini pia utapata mafunzo ya kuwahudumia kuku wakubwa hasa hasa kwa kutumia vitamin pamoja na hizi tiba za asili. Na kama pia utakuwa una changamoto au unahitaji ushauri wowote kuhusu ufugaji, ukiwa mwanafamilia wa hili kundi basi utaweza kupata. Gharama ya kujiunga na hili kundi ni shilingi 5,000. Ukilipia shilingi 5,000 tunakuweka kwenye kundi, unadumu kwa muda wa miezi miwili. Kama utafurahishwa na mafunzo, basi baada ya hiyo miezi miwili ukihitaji kuendelea utalipia tena shilingi 5,000. Lakini pia kitu kingine, sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji. Hiki kitabu kimebeba mambo mengi sana au miongozo mingi sana ya kuhusiana na ufugaji wa kuku. Kinakuelekeza namna ambavyo unaweza kumlea yule kifaranga mwenye siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa, kuanzia zile namna za kumlea au kumhudumia, lakini pia formula mbalimbali za uchanganyaji wa chakula cha kuku, kuanzia yule kifaranga kuku ambaye umemwandaa kwa ajili ya nyama na yule kuku ambaye anataga au unataka atage. Lakini pia kitabu hiki kina magonjwa na tiba mbalimbali, kina tiba za asili pamoja na tiba za dukani kwa picha na kwa majina. Kitabu hiki ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Gharama ya hiki kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia shilingi 10,000 tunakutumia soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp au tunaweza kukutumia kwenye email yako. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba zinazopita hapo kwenye video, utaweza kutupigia simu au ukatutumia ujumbe. Sasa nikiendelea na somo letu la leo la faida na matumizi ya mchaichai kwa kuku. Faida nyingine ya kutumia huu mchaichai kwa kuku, huwa unasaidia sana kushusha joto kwa kuku. Kuna wakati unakuta kuku wako amepatwa na joto jingi sana. Sasa kile kitu huwa kinamletea heat stress. Anapopatwa na hili joto utamgundua mara nyingi utakuta anayateremsha sana mabawa yake. Yaani amekuwa anayateremsha sana mabawa yake. Pale huwa inakuwa ni joto limemzidia. Sasa ukibaini changamoto kama hii kwa kuku, basi ukimpa mchaichai utakuwa umeweza kutatua hilo tatizo. Utamuona baadaye akiendelea vizuri kabisa. Lakini pia huu mchaichai kutokana na hayo madini ambayo inayo pamoja na hizo vitamin huwa unasaidia sana kuimarisha ngozi ya kuku. Huwa inamfanya kuku aweze kuwa na ngozi nzuri. Kuna wakati unakuta kuku amekuwa na ngozi ambayo si nzuri, ukiiona wewe mwenyewe unaona kama huyu kuku ana shida. Kwa hiyo ile sababu yote huwa ile shida yote huwa inaondoka kwa kutumia mchaichai. Ukiwa unatumia mchaichai utamfanya awe na ngozi nzuri ambayo inaweza kumvutia hata mlaji. Na pia mchaichai huwa unaondoa sumu kwenye mwili wa kuku. Huwa unasaidia sana kuondoa sumu au kemikali ambazo kuku amekula. Kemikali au sumu anaweza kuzipata labda kutokana na madawa mbalimbali au kutokana na vitu mbalimbali ambavyo anaweza kuwa amekula. Kwa hiyo ukitaka umsafishe kuku wako aondokane na hizo sumu au kemikali mbalimbali, utampa huu mchaichai kwa muda wa siku 3 na utaweka mazoea ya kumpa angalau kwa wiki siku 3. Utakuwa unamsaidia sana huyu kuku. Lakini pia huu mchaichai unafanya vizuri sana au una kazi kubwa sana ya kuimarisha kinga za mwili wa kuku. Unaimarisha kinga kwa sababu una vitamini nyingi sana, lakini pia una madini mengi, lakini pia una vile viambata tiba vingi ambavyo vinaweza kumkinga na pia kumtibu pindi anapopata maradhi mbalimbali. Kwa hiyo ukiwa unatumia huu mchaichai, jua kabisa unamuimarisha kuku wako kinga za mwili wake kwa kiwango kikubwa sana. Utamfanya aweze kupambana dhidi ya magonjwa yoyote yale ambayo anaweza kukabiliana nayo. Yanaweza kuwa magonjwa ya bakteria au magonjwa ya virusi, ataweza kukabiliana nayo. Na faida nyingine ambayo tunaipata kutoka kwenye huu mchaichai, huwa unasaidia sana kwenye mmeng'enyo wa chakula. Mmeng'enyo wa chakula unaweza usiende vizuri kwa sababu ya vitu mbalimbali, ikiwemo tumbo kuwa na acid sana. Kwa mfano, kuku amekula vitu ambavyo vina acid nyingi. Akila vitu ambavyo vina acid nyingi huwa inamletea shida kwenye swala la mmeng'enyo wa chakula. Sasa huu mchaichai huwa unaenda kusaidia au kurekebisha kile kiwango cha acid ambacho kimezidi kwenye tumbo la kuku, na utamfanya kuku aweze kumeng'enya vizuri chakula chake na aweze kuishi vizuri. Sasa hizo ni baadhi ya faida ambazo kuku atazipata kama utakuwa unampa huu mchaichai kuku wako. Sasa tumalizie na kipengele cha namna ambavyo unaweza kuutumia huu mchaichai au matumizi sahihi ya mchaichai kwa kuku wako ili uweze kupata matokeo mazuri ambayo umeyakusudia, ambayo unaweza kuyapata kwa kutumia huu mchaichai.
Sasa huu mchaichai ni mgumu, huwezi ukawachumia tu kuku ukawapa na wakala vizuri. Inaweza ikawaletea shida kidogo. Lakini hata kwenye kutwanga unaweza ukatwanga lakini au ukablend, lakini pia bado inaweza ikakuletea shida kidogo. Sisi KingoFarm tuliamua njia ya kuchemsha. Huwa tunachukua huu mchaichai tunauchemsha. Ukishachemka sana kwa muda mrefu, yale maji yake tunayaacha yapoe, ndo tunawapa kuku wetu. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuutumia huu mchaichai, utachuma majani kama 20 ya mchaichai. Ukishayakata yale majani utayaosha vizuri, kwa sababu kuna wakati huwa yanakuwa yana vumbi. Ukishayaosha vizuri, basi utayachemsha kwenye lita 5 ya maji. Yatachemka sana kwa muda mrefu mpaka utaona ile rangi imebadilika. Rangi ya yale maji imebadilika, basi utayaacha yapoe. Ukishayaacha yapoe, utawapa kuku wako. Kama utakuwa unahitaji kutibu ugonjwa wa miharo, basi hakikisha unachanganya na kitunguu saumu pamoja na pilipili. Ukifanya hivyo utawaharakishia matokeo. Lakini kama unahitaji kuongeza kinga ya mwili au kuongeza vitamin, basi ukitumia haya majani tu kwa kuyachemsha na kuwapa kuku wako, utapata matokeo makubwa sana na matokeo mazuri. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Tunawashukuru kwa upendo wenu. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili ujumbe huu au makala hii izidi kuwafikia watu wengi zaidi waweze kujifunza. Asanteni sana na Mungu awabariki. Lakini pia kama utakuwa una uhitaji wa hizo huduma za kupewa mafunzo ya ufugaji pamoja na ushauri mbalimbali, au unahitaji huduma ya kupata kitabu cha safari ya ufugaji, basi utachukua namba, utatupigia, tutawasiliana. Asanteni sana.